Sana kwenye microphone bila kuogopa, karibuni sana ndani ya Pilipili FM
Asante bro, asante.
Hatuwezi ogopa, hapa tuko nyumbani.
001. Asante sana, karibu sana bwana. Mi nitaanza straight, Bonez hajafika lakini nitaanza straight. Kuna issue moja Hassan Faisal ime raise tena sana, na nitasema ni kama coincidence, ambapo tulipata mmoja wetu kwenye industry amepata issue ambayo imempelekea hospitali na kukaitishwa hafla ya kumchangia. Ila cha kushangaza hatukuweza kufikisha hata 200,000 kwa mchango. Alafu Nairobi kukatokea mtu ambaye yuko behind cameras, mchango wake ukafikisha hata milioni 3 kwa siku moja,
Wow.
au sio?
Sijasikia hiyo kuwa kuna mtu alilipa pesa ngapi? Milioni 3 mchango wake.
Mchango wake ukafikia milioni 3, yes, kwa siku moja.
Naam.
Nadhani Chacha uliona ilipushwa tu kwenye Facebook, Instagram, wasanii Nairobi wakasema, the industry Nairobi ikasema tukutaneni 1824 usiku, na cha kushangaza huo usiku they managed to raise 3 million, but on our side bwana, hata kufikia 200,000, hata 150,000 pia ikawa ni ngori. Labda what's the problem, Mr. Hassan Faisal?
Shida kubwa kwanza, kwa wale wanijui, mimi naitwa Hassan Faisal. Kwenye industry mimi ndio mwenye Coastal Films, na wasanii wengi katika Mombasa sisi tumekuwa nao tukiwakuza.
That is true.
Shida ya Mombasa kubwa, Gates, ni kuwa hatupendani.
Yes.
Mimi nilijaribu kusukuma hiyo issue ya huyu kijana, lakini nilipata kuwa wapigia mtu msanii mkubwa akwambia mimi mtu wangu alifariki, pia mimi sikusaidiwa, sasa mimi siwezi saidia.
Okay.
Wajua hiyo ni ile roho, nitasema ni roho mbaya, hatupendani na industry.
Wampigia msanii mkubwa, wamwambia unahitajika katika usaidizi, anakwambia babangu alifariki, hamna mtu alinisaidia.
Naam, naam, sijasema babangu, nimesema mtu wangu alifariki.
Okay, sasa nilikuwa nataka kujua, nilikuwa na make guesses nione kama nitajua ni nani.
Sasa wajua hapo yeye ana uchungu ya kuwa mimi sikusaidiwa, sasa mimi siwezi saidia.
Okay.
Na unajua sasa mimi katika hiyo show, hiyo issue ya huyu kijana nimesoma mambo mengi sana. Wasanii wa Mombasa ni story tu.
Okay.
Number one, kweli wengi hawana pesa. Tuongee reality. Wengi hawana pesa, wengi hawajasoma, wengi ni mambo ya wanawake na tembo.
Okay.
Ukiwakuta mambo ya utadhani wengi wamekuwa models, hatusikii nyimbo zao, lakini tuwaona mapicha yao mengi wana flash. Na wana flash maisha ambao hawaishi wao wenyewe, ni wanaiga. Wakiona wale,
So is it wasanii pekee ama the industry kwa jumla?
unajua ukiangalia kusema kwenye industry, ukiona mapromoter ama mapresenter, ma DJ vile wanajiweka ndio vile wanaishi, si urongo. Ukiona DJ Fauz, Dj Bonez ama kina DJ Grips wote, they show how they are, life yao vile iko, si kama wasanii wa kuimba. Wasanii wa kuimba wengi hapa Mombasa wameshindwa mpaka na watoto wa kike.
Okay.
Ukiangalia watoto wa kike kama Ruthalia, Stella Charles, Rahima Faisal, Trisha Khalid, hawa wasichana wanajisukuma zaidi kwa mtandao, they're using the digital market. Lakini wasanii wa music huwaoni katika mtandao, huwaoni popote wao. Wao they don't support each other, they don't share their whatever they do, their music. Wakituma kwa WhatsApp groups imeisha. Sasa hata ukijaribu kuuliza zingine tunaulizwa saa hii, who is the biggest artist in Mombasa? Who is the biggest artist? Mimi nikikuuliza utashindwa kusema.
Kweli.
Imebaki watu wanasema ni Susumila, ni Nyota, ni hapo hapo Dazlah kidogo. Hata show ikija watu wa Nairobi wakiuliza nao who, hatujui, because hata mwenyewe hawajisukumi, hawajulikani, hawaonekani, we don't see anything that they are doing practical. Sijui kama Chacha wakubaliana na mimi.
Chacha, upande wako wafilaje? Manake Bonez alini challenge na hilo swali, akaniambia Nairobi within 2 days, actually it was a day, the guys managed to raise 3M, but Mombasa with a week we only managed to do 150,000, ambapo bill ni mamilioni.
Kwanza thanks kwa kunialika Gates.
Karibu.
Nashukuru kwanza Pilipili FM kwa kutupatia platform kuangazia mambo kama haya ambayo ni mambo nimekuwa nikiongelea sana. First and foremost, wakati tunaongea kuhusu Nairobi, Nairobi kuna chama inaitwa EMAC, wewe unaijua.
Okay.
EMAC ilichanga hiyo pesa na hata mimi ni member wa EMAC.
Na tumekuwa na chama hapa Mombasa ambazo hazifanyi.
Okay.
Ilibidi nijiunge na chama Nairobi kwa sababu pia hata mimi nitakuja pata kitu na nitataka usaidizi wa the other.
Utataka usaidizi, that is true.
So unakuta tuna pesa si utoa monthly. Hapa tumejaribu chama kama hizo zikakataa. So nataka kuongelea issue yenye ilitupata ya Louis. Hata mimi nilistuka kidogo kwa sababu nilidhani yani kulingana na Louis amekuwa ni dancer nini kidogo, amekuwa anajulikana kidogo kwa sababu pia ampatia platform K24 nini na kitu kama hiyo. Kidogo kuna watu watakuja kwa sababu pia ile generation anawakilisha ni ile kidogo tunasema Y generation, unajua ile iko hapo kidogo, nija watakuja na ile 300 kiingilio nini tumsukume.
Yes.
But it was shocking kuona that ni watu wachache walikuja.
Pia dancers wenyewe hawakujitokeza.
Pia dancers wenyewe hawakujitokeza. So kuna kitu Hassan Faisal ameiongelea kuhusu hela. Tunasema njia nyingine ama ingine maybe wasanii hawana hela, lakini pia kama wasanii pia hawana hela ya kuja hiyo show, nili expect pia mafans.
Yes.
Kwa sababu hiyo show kila artist alipost, watu walipost, watu walisukuma kwa social media. But again the effect ama the aftermath, it was only less than 200 people came.
That is true.
Na sisi wote tulisukuma. So kwa hivyo hata fan base yetu hakuna. Because kama tulikuwa na fan base, ukumbi ungejaa.
That means hatuko relevant ama.
Hatuko, wacha nikwambie.
No, what I would say, kesi ya Louis, the bill was 1.2 million.
Yes.
If it was not for Mombasa people, well wishers, wale marafiki zetu outside the entertainment industry, wao waliweza kuraise over 800,000.
Yes. Thousand.
It's true that
Zile post tulifanya katika Facebook, kila mtu alipost kusema tutume shilingi mia moja moja, mia moja.
Mia, mia moja moja, yes.
Hiyo ili manage na familia yake kuraise over 800,000.
It's true. I agree with you. Those are, as the word umeitumia, well wishers nini, watu walituma. Hata there's my friends wenyewe kuja show but walituma.
Yes.
Niliwaonesha na wako na hiyo post. Even two of my neighbors walituma. But when we talk about we have a show na tuna host kitu, I expect mama thousands, I expect watu kukuja because tuna host kitu na all the stars, superstars.
Yes.
Ile poster ilikuwa imeandikwa majina la kila star mwenye atakuwa kwa hiyo show.
That is true.
So I expected watu kuja pia kumingle with their stars, kumingle na watu wana run showbiz, which they didn't show up.
Asante. Okay. Tukirudi tutakuwa tunaangalia kiundani, does it mean the showbiz ya Mombasa is dead? Kwa sababu kama hatuwezi vutia mashabiki waje katika hafla kama ile ambayo actually hata si hafla ya kujibamba, ila ni ya kusaidia mwenzetu. It means a lot.
It means a lot, bro.
It means a lot.
Sana. Me, I agree with you fully.
Okay? Bwana, tukirudi baadaye tutakuwa tunaangalia masuala na pia msikilizaji, kama wewe ni msanii, you don't wanna miss this show kwa sababu Hassan Faisal ana hasira na nyinyi tena sana. Pia John Chacha anataka kwa rectify. Bonds ndio hata hataki kusikia kabisa. So don't go anywhere. Africa Pooling Resources Together Society, Sacco Society Limited is a cooperative society registered with the Min 2 ama 0796 610474 ama visit our website.
Pilipili FM, mziki moto moto.
All of us.
Nafikiri kwa mtazamo wangu hiyo group ilivyotengezwa kwanza, kuna siku usiku niliongea pale na kuna wengine hawakupenda vile niliongea, but nilisema ukweli. Sisi Mombasa bado ule umoja hakuna.
Okay.
Tuko na kama vikundi fulani yani, kuna kikundi cha hawa, cha hawa na cha hawa. So kama si mtu kwa hicho kikundi hakuna kitu kitafanyika.
Hausaidiki.
Nataka nikasuggest nikasema badala ya kufanya event kwanza, better tuanze kwanza na harambee.
Okay.
Maana nilijua event uongo, watu hawatakuja. Mtu Mombasa kwanza kulipa hata jione msanii wa Mombasa 500 gets, wewe mwenyewe wajua ngumu sana.
Kweli.
Ndio maana unaona ni club za huku kuweka msanii wa Mombasa hazifanyi. Msanii atakuja kutoka Nairobi awekwe, lakini club ya huku kuweka msanii wa Mombasa ni ngumu.
Kwa sababu gani?
Shaiona.
Ndo swali letu la pili. Kwa sababu gani? What is the does it mean hatuko relevant, Bonez? Hatuna mvuto kwa mashabiki? We don't sing things that zinaweza vutia mtu kwa club.
Kuna wale ambao wanajaribu, siwezi sema ati ni kila mtu mambo ya kuimba, kuna wale ambao wanajaribu kweli, na kuna wale ambao wanajaribu kubadilika, wajaribu pia wao kuingiana ni na wenzao Kenya jumla. But bado kando na hayo kuna ule umoja fulani. Unaona kama mfano Nairobi leo hii Tuva kuna show yake kwa club, sio?
Tribeca.
Msanii aki launch ngoma wataenda kama wale wasanii wakubwa kama watano wa sita kwenda kumsupport.
That is true.
Niambie hii Susumila akilaunch ngoma, wangapi wataenda kuangalia ama video?
Gumu.
Wasanii wangapi wataenda wao wakubwa? Wachana hawa wadogo.
Chacha mfano hapo. Chacha anaweza kupa mfano wa Thursday kulivyofanyika.
Hawa wakubwa. Kuna siku tulianza show mimi na yeye hii ya Thursday. Kama umefanya vizuri kusema Thursday. Dance Lounge.
That is true.
Kumbuka? Hii show tulikuwa tukihost wasanii. Lakini kitu ambacho kilitustaajabisha ni kwamba watu walikuwa wakipigana kule nje.
Kweli.
Utasikia huyu ametoka studio fulani na huyu studio fulani, hawaelewani. Vita.
Siwezi kuja kwa sababu ni studio fulani.
Kwani wanakuja, kuna wengine wale walikuwa wakija lakini sasa vita nje. Sana shangaa sisi ni watu wa Mombasa, then sisi tunataka kupigana nje.
Yeah.
Ile ilikuwa ni show mbaya sana. Sasa mimi kwanza hapo mimi nilianza kujua tu huku Mombasa ni kila mtu na nguvu zake.
Kivyake. So does it mean Hassan Faisal unakubaliana na masuala ya Bonez kwamba cartels ni kibao sana kwa industry yetu hii ndogo?
Cartels hazikosi. Hata Bonez ametengezwa na cartel.
Okay.
Bonez anatoka East Coast Crew.
Na hiyo ilikuwa cartel.
It was a cartel.
Okay.
There's nowhere that you can work without a cartel. Lakini sasa cartel, tufanye cartel ya kutengeza pesa.
Okay.
Sasa wewe ukianza event yako Thursday, kwa mfano, kuna mvutano sasa hivi between Lenium na Cavalier.
Na Cavalier. Sasa Chacha ataingilia manake yuko Thursday pia.
Kuna
Chacha sasa ameingilia Thursday.
unaelewa?
Kwanza Kavali yake imebreak.
Sasa ime break, eh?
Sasa ni Chacha, sasa ni Chacha sasa.
Oh, ya Cavalier ime break, imeisha ama?
Nafikiri kama imeisha, maana sijaona post ya Thursday, nimeona kumewekwa DJ hapo.
Sasa ile shida iko ni kuwa Mombasa watu hawajui kutafuta idea.
So sasa hii kabisa.
Unaona, wewe fungua hoteli sasa hivi, kesho utaona kila mtu anakuja kutafuta karaoke hapo. Wakiona wewe wafanya kitu wewe, Hypnotica ule Aisha alienda kuanza. Mara nikamuona Gates pia huko, namuona kila mtu anafuata huko.
Yeah.
Sasa hatuelewi, is it promoting ule alikuwa mwanzo ama ni kuua?
Kuwa
Kwa sababu hapa kuna kuganisha, lazima tuue. Na unapata mimi kama wewe uko na event yako na mimi niko na yangu, wewe uko town, mimi niko huku. We might tusaidiane. Tuseme wale wasanii wako wa this week wacha waje kwangu next week. We rotate them wajulikane. Lakini sasa wewe ukishikana na watu wa Dance Lounge, utasikizana na watu wa Z Lounge.
Okay.
Na nyote mko industry moja.
Kwa sababu nimesikia pia kuna issue kati ya Cavalier na Lenium.
Na iko, si tusidanganyane, iko hiyo issue na inaleta bad blood.
Okay.
Because Lenium ako na group yake. Ako na kina Queen Dada, kina Machampali. So Machampali cannot write anything about Cavalier.
Okay.
Na Cavalier ako na watu wake. Watu wa Cavalier pia hawezi angalia na kina Lenium. Sasa unaona sasa hapo tunaanza kuharibu industry. Sasa Chacha pia akionekana akaona kina watu fulani na ana event yake, huyu Chacha naye pia ashajifanya mandevu sana nini, unajua. Unanielewa? Sasa Chacha pia anaingizwa kwa group nyingine, anahetiwa. Not because of the product ile anataka kufanya. Chacha is launching an event anapeana 10,000 kwa mwenye kushinda.
Yes.
Lakini kwa sababu ni Chacha, hatutaenda. Wacha 10,000 ikae. Ile roho chafu tuko nayo ni sana.
Kubwa sana.
Chacha, wasemaje about cartels?
Kubwa sana.
Wacha nikwambie kitu moja bro, na I thank God kwanza umeleta kwa panel moja na hawa wazito. And tusiposema vitu kwa uwazi sana, black and white, itakuwa ni shida sana.
Kweli.
Bro, acha nikwambie, and I thank God how they are putting things because wanatoa vitu vile ziko.
Yeah.
Bro, mimi siwezi kuwa na beef na mtu na beef si ya hela. Ndugu yangu, nakwambia ukweli. Shida moja tuko nayo kwa hii showbiz yetu, wacha nikwambie ukweli. There is two-way traffic in entertainment industry. It's a multi-million industry.
Okay.
It's only two-way traffic. One is fame, another one is business. Mombasa kitu tulifanya, Nairobi wakufuata highway ya fame. Nairobi watumi sijui nani ama presenter anamsukuma sijui nifanyie nini, wanajikuta kwa gazeti. Timida tu waambie uko kwa gazeti hata shughulikangi.
Kweli.
Sikufichi, sisi tulifuata ya fame na tukasahau ya biashara. Once you have money, fame will follow.
That is true.
Bro, showbiz yetu tunaita showbiz, but yetu si showbiz.
Ni njaa.
Si showbiz bro.
Kweli?
Showbiz, it's about business, it's about brand.
Showbiz.
That's why tunafanya show na wasanii wa pwani haingii watu kwa sababu ya brand. Lazima niuze brand.
Brand zetu ziko chini.
Mimi kama event organizer siwezi kulipa laki na nikose kupata hiyo laki back na faida. I'm not doing charity. That's why naleta msanii tunaongea, mimi tumefanya show hata na Sauti Sol. Unawapa pesa kiasi ya 1.2 million wanakataa. 35 December ilikuwaje? Wanakataa hiyo pesa kwa sababu unajua hata nikiwapa hiyo 1.2 million. Kwanza sponsor atakuja on board kwa sababu ni Sauti Sol.
Itarudi.
Hiyo ni corporate kwanza kwa sababu wana brand. Bro, do we have a brand? That's why we go. Tuna brand yenye tunaweza fika mahali ipite Mariakani. Brand zetu kufia pale. Kuna brand itapita Mariakani. For how long will be? Na wacha nikwambie, vile nilisema hapa juzi, kipaji hakijifichi.
Gets. For me, once mtu wa pwani anafanya vizuri ni raha kwa promoter, kwa sababu sitalipia mtu ndege, sitalipia mtu hoteli kubwa kumtoa mbali, nitakuwa na invest hapa kwetu na pesa inarudi hapa hapa. It's easy when we create a brand. So kitu ya kwanza, we don't have a brand. Beef ni za kitoto, si za kihela. Wewe una beef na kwanza show yangu, wacha nikuambie by the way, hii show kabla hata nianze, Cavalia Lenium nilikuwa nimeeleza kama miaka, it's a dream nimeipanga for 1.5 years. Na that's why show yangu si kutarget artist wote hata akuje. Get that hapo nikwambia hapa. Na ukumbi ulikuwa umejaa. Kwa sababu niki artist hawezi perform ya artist mwingine. Me what I've done, nime create a platform of fan base that hata Kitole Kenda aliperform, mdosi wa Barclays akasema hata hajaijua artist wote.
Kweli.
Huyu ndiye na akampe kazi. Hajaimuona. Because kwanza nime create database. Database ni ya fan. Na because the problem we have, it's between fan base na the showbiz.
Hiyo connection hiyo.
Connection.
Hiyo connection. That's why na ndio nasema, and let me tell you, the elder generation wenye labda sisi sasa, first and foremost, there's somewhere where we went wrong.
So tukirudi tuzungumzie hiyo connection.
And it's us now kurudi chini also kuangalia, kwa sababu kuna vizazi zinaamkia bado hazijaingizwa hii kasumba. Kuna vizazi, it's us now kuangalia, there is a mahali inabidi tupige step, wale wenye hawajaingizwa hii kasumba waamkie kibiashara.
Okay.
Hatujapotea, we can still wake up, tunaweza amka.
I'm supporting nani? Unaona hii showbiz ya Mombasa? Somebody like a blogger au mabloggers tuko nao.
Lakini kabla tuingie hapo, natamani kujua how Bonez ume make it kwa hii industry ikiwa hivyo shady. Sijui kama unani understand, kwa sababu one of the guys ambao wame make it kwa hii industry, Hassan Faisal, utakuwa witness, I'm a witness.
Hiyo I think
I've seen brand ya Bonez ikitengezwa, au sio, eh? Na to where he is today. Nadhani atashasahau mambo ya rent. Unaona, ambapo watu wengi bado, hata mimi mwenyewe bado nalipa rent, unaona, eh?
Mimi ningetaka kumjibia kabla ya hajajibu.
Labda wacha turudi tuanze na Bonez hapo tuende kwako.
Nimjibie yeye hiyo swali.
Okay. Eh bwana, iko dakika 53 zimekatika. By the way, Kavale ameniambia niwagotee tena sana na anatamani kama anaweza zungumza pe, ndo ameniambia, au sio? Na pia Michael Baya Machampali anategea show Marisha za Spin Cycle, ambapo tunazungumza the weaknesses na pia what we can do, bwana, to change the face of the industry. Kumbuka it's season 1 episode 1 next week, and nitakuwa na wengine pia. Watu wananiuliza mbona Gates hujaleta wasanii wasanii. Next week nitakuwa nao ndani ya studio na pia baadhi ya the stakeholders wa the showbiz ili tuweze kujua where we can change things. Bwana, nowadays you don't see things like music days, yani hakuna vitu kama hizo yani. But before tufike hapo, tulikuwa kwa Bonez. Yani Bonez, within a lifespan ya kama tuseme 6 years, you've done wonders kulingana na industry yetu ndogo, au sio, eh? So labda uliingia cartel gani ambaye itatusaidia sisi, kwa sababu you're born from a cartel, maybe you changed cartel, maanake Hassan bado alipa rent.
Nani analipa rent?
Hassan alipi rent, boss.
Alipi rent, niko namchokoza.
Lo.
Hapo
Alikuwa mtu wa kwanza kujenga Mtwapa kule.
hapo umenishtua hata mimi kidogo.
Twende kazi, Hassan Faisal. Usema utamjibia Bonez.
Wajua Bonez tumetoka naye mbali. Nakumbuka Bonez tukianza pamoja tulianza na kina VJ Define, kina DJ Harvey, kina Critical, that was the East Coast crew, kina 22.
Yes. Yes.
But Bonez nadhani is a bit more disciplined. Na I think pia life yake ya yeye na spouse wake, wife yake ameiweka private. It's not, nobody knows what is happening kwake nyumbani. So I think yeye ameweza kumanage publicity na fame. Alipoanza na sisi, that is the time tulikuwa tuna welcome kina Nonini huko hii town, kina Avril, kina Kenzo, walipokuwa watoto wadogo tukiwaleta. Wewe nakumbuka wewe umemleta Meja kwangu akalala.
Yes. That is true.
Wewe ndio ulimleta about 12-15 years ago.
Yes.
So sisi hao jamaa tulikuwa tushawaona, unajua tulikuwa tuko nao pamoja. So to us it is not fame. Sasa Bonez yeye alianza kufocus na career yake to look for money. Unaona, per night anaweza fanya klabu mbili tatu to look for money, not for fame. Hao wengine mtu anataka kwenda kufanya DJ, asikia mwenzake analipwa 10, he's ready to
To scoop low.
kuiharibu alipwe 25.
Okay.
Unanielewa? Sasa hii industry unayoona hapa, mtu akisikia Gates ako Pilipili, Mwingine atakaje Pilipili, Gates alipwa hii, yeye ako radhi alipwe hii chini amwaribie. Unaelewa? So Gates yeye, yani Bonez naye alikuwa ko focused because his time at Big Tree ilifanya akajuana na watu wengi sana, because we had nowhere to go on Sundays than to go to Big Tree. So Big Tree ilimsaidia watu wakamjua. You know, say DJ Bonez, the whole of Mombasa knows him. Unaona?
Okay.
So that's like kuna wengine walijaribu kufollow ni vile Bonez anafanya and they've made it. Look at Fauz. Fauz pia is somebody that is known. Unaona? Somebody like DJ Maina, Flax Maina was one of the biggest DJs kabla ya hawa.
Kweli.
Flax was the biggest DJ, but what went wrong with Flax? Akarudi chini. Umenielewa? Ni ile mtu ukiingia katika mambo ya ulevi, wanawake.
Okay.
Unanielewa? Sijui kama Chacha wanakubaliana na mimi hayo.
Bonez. Mbona Bonez wacheka lakini?
Kuna vitu mbili Gates mimi nitasema. Wajua, it doesn't need a rocket science mtu kuangalia vitu zingine, ni macho tu.
Okay.
Hata tunarudia mahali nilikuwa nasema brand. Bonez amebuild brand yake. That's why you cannot employ Bonez as a resident DJ kwa sababu amebuild brand yake. So first and foremost ni mtu kubuild brand. It's a brand. That's why narudi hapo. Na that's why amekuwa na mafanikio ambayo amekuwa nayo. I run also a club, unajua.
Yes.
Na nimejaribu kumleta kazi. Tunaongelea kuna hela achukui.
Yeah.
Ushaelewa? Kuna na naheshimu. Naheshimu mpaka nimejaribu kumfuatilia mpaka na teleo pro naanza kupunguza matarajio yetu ndio tuweze kuelewania mahali.
Kweli.
But I thank God tunaelewana mahali, kuna mahali tutaanza. So Gates, kitu nataka kusema.
Yes.
And I'm saying about success in industry ama music business. So music business ama entertainment business, Faisal amesema one, it's discipline.
Discipline.
Very true. Biashara yote hata yule ya mama mboga, bila discipline hakuna biashara. Hata ya nani, bila discipline hakuna biashara. That's one. Lakini hakuna mtu anaweza kunyang'anya kipaji. Also Bonez hawezi kuwa analipo vizuri kama yeye si mzuri.
Kweli.
Very true.
That's another thing. Unaona? Kwa hivyo unaona hata nitakuja hapa leo niite ama Gates mtu akuja achukue kazi yako alipwe chini yako, lakini hakuwa hawezi fanya vile unaweza fanya.
Kweli.
There is God given gift, lakini umekuja pia ukaiweka maneno, ukaweza ipika source ya gift yako, madoido fulani kwa you stand out.
Ukaweka madoido fulani.
That's why now even our artists, why are they not standing out as musicians? Because let me tell you why sometimes it pains. As an event organizer, bro, once artist biashara ya kimuziki ama ya sanaa imekuwa nzuri, mi pia nitatengeneza hela.
Kweli.
Nitatengeneza pesa. Once wameinukia natengeneza pesa. Bro, it's about brand. Ndio hii brand Bonez ako nayo. Hapa pwani kitu hatuna ni brand. Na maana nilikuwa nasema kipawa kijifiche. Niambie wakati ile Prince Adio alikuja akapiga nikiwa ndani.
Nikiwa ndani.
Nikiwa ndani Prince Adio, wewe presenter wote wa radio alikuwa akitafuta ngoma mwenyewe.
Kweli.
Kabisa.
Hakuna mahali ati mnang'ang'ana naye. Kama ni press conference alikuwa kitu mwenyewe. Kama ni kitu, yani everybody alikuwa akitafuta hiyo ngoma.
Politics.
Kwa sababu ngoma ilikubalika. Mimi nilikuwa nasikia hii show jana. Kwa gari nilitune nyinyi siku nzima. Ndugu yangu, acha nikwambie, nilisikia request za mlikuwa mnaitishwa hapa. Sikusikia request hata moja ya ngoma yetu ya pwani.
Kweli.
Sikusikia. So ngoja nikuulize wewe Gates, hata usipocheza, si wewe unapenda, ungependa kucheza ngoma yetu. Lakini watu ambao wanakusikiliza, fan base imekataa.
Kweli.
Ngoma zetu hazina hata punchline. Mimi naweza isikiza kwa gari mpaka mwisho na nisahau hiyo ngoma ilikuwa inasema nini. Lakini leo nikiwekea ngoma, wakati alimba nikiwa ndani, watu walijazia mambo yake.
Mama yangu.
Nyota ndogo akakuja vitu na watu na viatu.
Kweli. Watu viatu.
Ngoma imechungika, ameumiza kichwa akaiandika, ina maneno ambaye kidogo inakuingia. Unaelewa? Ikakuja ikafika hapo. Hata Ali B bado hajaifunika Maria. Ukiuliza mtu Ali B anamjua na Maria.
Kweli.
Hajaifunika.
Kina Kingston na Bedbug.
Walikuja wakaenda hivi.
Sherehe.
Artist,
Sherehe.
Bado pia sherehe.
Hata si sherehe zile za kina.
bado iko signatures. Saizi hatuna ngoma yote ambaye ni hakuna msanii atoa signature. Reason haumizi. Tuko na wasanii wa kuingia studio, anaandika wimbo hapo hapo, ana record. Maproducer pia mahali imefika. Nilisikiza ngoma moja ya msanii amekuja Extreme Idol. Nikauliza nani alikurekodia hii wimbo? Kwa sababu pia producer huwezi rekodia mtu ngoma na unaisikia ni mbovu na umpatie, unaua brand yako pia.
So it means discipline imelack.
Naye producer ni pesa tu anataka.
Producer wengi wana pesa.
Ni pesa nipatie, atakurekodia kupatia ujipelekee. Wewe ukuja hapo kwa Gates umpatie ngoma. Gates ajaribu kuicheza hata ikatae. Hakuna presenter akataa kucheza ngoma. Umiza kichwa, fanya kazi, kuwa hata na listening party, ita wakongwe. Nina ngoma Bonez nimeitoa kabla ni release. Kujeni tu muisikie, hata tu tutakuitisha hata soda, ni sisi tutanunua.
Uliza producer ngapi mfanye
Nani anafanya listening party?
Hakuna.
Na tusikie, tuumize kichwa, tuseme sikiza.
Haijafanyika.
hajaifanyika, haijawahi.
Hii ngoma ingekuwa gitaa hapa, ingeweza.
Haijawahi.
Hii ngoma hapa mistari ungekai methali.
Ingeweza. By time ngoma unaitoa ni ngoma ama Bonez naenda vibaya ndugu yangu.
Kweli vile Chacha amesema, kwanza hiyo mambo ya listening party. Utapata producer atatengeneza ngoma kama studio iko mtaani. Atatoka nje aita wale vijana pale. Sasa hivi vijana wako juu ya veve nini. Njooni jamaa msikize. Oh, jamaa anaingia hapo. Ah, inaweza. Unaona? Ataambiwa hapo, ah, hii kali mwanangu.
Ama kwa WhatsApp group.
Mwanangu kali. Kwanza mimi ngoma za kusikiza WhatsApp sitaki. Mimi naambia watu wengi sana. Usinitumie ngoma WhatsApp.
Bonez, una complain about discipline.
Nitumie ngoma
Ume complain about discipline. Ukasema you're one of the guys ambao pia wasanii platform on Sundays, eh?
kabisa.
Na nikiangalia posters zimeanza nini, wasanii wetu wameshuka si kama kitambo. Na ukasema ni kwa sababu ya discipline ndo hawapati zile shows, kwa sababu hata unaita msanii meeting, msanii anasema akogomba ni gumu kufika.
Ngumu kufika. Unaita msanii unamwambia mbona upost? Anakuambia ah, nimeachia mtu fulani ya post. Sasa unashangaa huyu ako na Instagram, ako na Facebook. Lakini vile vitu yeye upost huko ni mambo ya wanawake, starehe, ile ameenda okay, kiatu amenunua nguo. Ushaona?
Bonez, hujawahi waitisha professional photo akutumia picha moja nzuri uweke kwa poster?
Mimi u Google picha zao wengi.
Una Google picha msanii.
Very few wana picha. Very few. Vile sasa sema majina lakini very few. Wengine mimi wengine ni wakubwa so lakini hupata shida nao sana. Sababu gani?
So ndo chanzo cha kupungua kwa shows za majina ya wasanii wa
Branding
Si mmoja peke yake, hiyo ni mmoja wapo.
Mombasa pale.
Kuna mambo mengi sana.
Labda tutajie Bonez ndio tuweze kurectify, tujue kama tuweza jisaidia.
Siwezi, ni mambo mengi, siwezi sema yote. Kitu mimi nitasema ni ile mtu yani kujituma.
Okay.
in a right way.
Mtu hataki kujituma, mtu sema ah, mi as long as mi ndo show ya Mombasa. Kwanza hii mambo ya show ya Mombasa. Show ya Mombasa nisema nini? Hizi ma cultural festival, hizi za county.
Yes.
Kuna wale wasanii wanajua bila wao show haitafanyika.
Haitafanyika.
So wao washaridhika tayari. Na nakumbuka kuna siku tulifanya meeting tukiwa mimi, wewe na governor na kina Amur, kina Susumila, Alibi alikuwa, hata ule MP wa Mvita alikuwa.
Yes. Amuri. Abdul Samad.
Yeah. Kwa ile meeting ilikuwa ni lunch kwanza. Kwa ile meeting tukaulizwa tunataka nini. Kitu cha kwanza mimi nilisema si maisha yetu yako chini sana.
Kweli.
Compare na hao wenzetu wa Nairobi ambao mwenyewe wakija hapa mnawapa big amount kuliko sisi. Ili hapo sisi ambao tuko huko hata kama ni shilingi 20 twapewa. Ile shilingi 20 tuitumia wapi?
Kweli. Hapa hapa.
Hapa Mombasa. Siku hiyo tuka agree sote yani. Kama governor mmoja akasema kwanza leo basi mtakuwa mwalimu wote mwalipwa vizuri nini. Haikupita hata miezi miwili mitatu kuna event ikafanyika. Watu walienda kinyume. Vile tulikuwa tumeagree.
Kuna cartel pia huko.
Mpaka nilikupigia simu Gates, nikauliza ah Gates, tuliongea maneno, mbona tena mmekubali?
Kweli.
Maana mimi nilipigiwa simu. Nakumbuka walinipigia simu kaniambia ah jamaa sema hii pesa. Nikasema kama ni pesa mimi sitaki. Na nilikataa kufanya hiyo show.
Kweli.
Seti sababu nilikuwa nina pesa, nilikuwa kweli sina kitu. Lakini nikasema acha mimi niweke msimamo wangu.
Ustand na msimamo wako.
Ndio wajue kuna mtu fulani bila hiyo hawezi.
Kweli.
Sasa shida iko hapo. Hawa washajua ni kivovote, si bana tutaitwa hizi show tufanye. Tapewa laki yetu moja.
So it means hizi show kama hazipo, wasanii hawana mwelekeo.
Hakuna show gani wanafanya zingine? Wewe nitajie.
Hamna show ingine.
Show ni wao sasa wenyewe sasa wanze wangoje simu sasa. Ndio hapo waangalia simu kama wafikiri umerogwa, kumbe hujarogwa, ni wewe mwenyewe umejiroga. Wewe hutaki kuuliza watu ni vipi, hutaki kuingia studio utengeze ngoma. Angalia wenzako vitu wanafanya. Good example umesema huyu Arrow Bwoy.
Kweli.
Arrow Bwoy alikuwa anatumia ngoma kila siku, zote mbovu.
Kweli.
Zote mbovu. WhatsApp. Yeye kwanza anatabia sana kutuma ngoma WhatsApp. Huyu kijana. Zote mbovu kila kituma. Hii ngoma alivyotoa mimi nilishtuka. Najua paka manager wake huyo kijana. Huyo jamaa Fast Cash. Hii ngoma niliwaambia hapa. Sasa huyu kijana hapa ndo amefika. Sasa ashikilie huu mkondo huu, aende nao hivyo hivyo.
Okay.
Kama atashikilia sawa, sijui, lakini unajua Kenya nao hii wasanii yani
Alafu Gates kuongezea hapo vile Bonez anasema, kuna kitu kwa game inaitwa image.
Imaging.
Bro, image ndio kila kitu. Kwa sababu hata ukiangalia hebu enda Nairobi bro. Nairobi hata kuona jua kali kwa street bro huwezi kutana naye. Kwa sababu hapa Mombasa Kwa nini hata mafans zingine walipi hela?
Gumu.
Kama wana uwezo wa kukuona wewe kila siku kwa street, kwa nini leo mimi niwalipishe 300 ama 500 kuja kukuona na wanakuona kila siku wewe?
Na watakutana na wewe barabarani
Kila siku. Mimi nishafanya show na msanii nikasikia fan anaongea hapo chini. Huyu nilimuona jana posta na paper bag. Kwa paper bag. Hata kumbe ndiye ameshtuka ni msanii. Ushaona?
Kitu sad.
Unaona? It's sad.
Sicheke kucheka, lakini ni kitu sad man.
Unaona? It's sad. Unaona?
Vile anasema ni ukweli.
It's sad.
Hii hati sauti si kuna pahali tu kusimama wewe, kukaa maskani, sawa waweza kaa, lakini saa ingine jiweke, yani watu wasikuzoee.
Kuna wasikuzoee
Okay.
Ndio ukaona mimi mara nyingi Gates mimi hushinda kwa nyumba.
ndio wataweza kukulipa.
Mimi sitakuficha.
It's very true by the
Mimi nikitoka ni kama leo nimetoka, na nikitoka hapa naenda straight kwa nyumba.
image, bro.
Si ati nina issue ama sina issue ya kufanya. Nataka ile pia watu wasinizoee sana.
Image. Watu
Na
Watu wawe na ile haja ya kuona.
siku hizi wanajifungia.
usaidia.
Wakuta kina Jua Kali ushinda kwa nyumba, Sauti Sol washinda wakitunga tu au kwa nyumba. Sisi wataki kwenda huko nje. Lakini hiyo image yao ndio
So
Image yao
inawapedua.
can we say hiyo inasababisha the disconnection between shabiki na the industry?
inafanya.
Kwa sababu that fan hakumisa na kuona na kujua undani sana. Na another thing get hiyo disconnect, kuna Y generation. Hapo ndio nataka nikuje. Kwa nini ngoma za kitambo Faisal zilikuwa zinafanya hivyo na kunalipuka?
Yes.
Zamani show ungefanya inajaza ukumbi. Show sasa hii ijazi. Reason being fan base. Na fan base ni nini? Disconnect imetokea wapi? Kuna kizazi mpya. Gates, wewe ulikuwa kwa Color Fest.
Kweli.
Color Fest iliingia watu wangapi?
Close to 2000 hapo.
Kizazi
It was between 15, 20, at most 25.
25. Hawakuji hizi show zetu. Hawakuji hizi show zetu. What we did, sometimes this generation feels maybe what we are giving them it's not what they love. Hatujua allow kuja kwa platform yetu tuweze kujua pia sisi nini hawa watu wanapenda.
Demand yao.
Demand yao ni nini? Willy Paul anapiga jigiji na song wa generation wanaipost. Show Samba juzi ilikuwa imefunika.
Yes.
Unaona, sisi tunapiga ngoma gani? Mbona hii kizazi akitukubali na ndio wanaenda show? How do I just show? So I think there is disconnect between hiyo generation na hii generation nyingine. Kuna generation katikati akina Ruthalia, akina sasa watu tumewataja saizi kama Louis nani, alafu kuna ile yetu. Hii katikati hata si hatukuwapea hiyo bridge, hiyo platform.
Yes. Kweli.
Na ile imebaki huko chini hatujapatia hiyo platform. We need to engage them. Watu wana need, tukiwa na event yote, wacha Y generation wakuja watusaidie kupanga. Young generation wako hapa, watatuonesha barabara ya kuvuta wale wengine. Wacha wakuja watuambie nini wanapenda. Kwa nini hao wanamfuata Willy Paul? Kwa nini watakwambia Willy Paul video zake ni kali, anavaa poa, unajua music yake iko na punchline, ameweza kwa sababu when you write a song you are communicating to the masses. Wakati unaandika wimbo wako unataka communicate na mtu. Unajua, una comment na hisia yake, the feelings. Kama unaimba wimbo wa mapenzi, wacha kweli kabisa communicate na mtu ni vile.
Kweli.
Hebu fanya tu research ya song zote zetu tuko nazo na ufanye na unicheze song leo ya Mombasa ile unasema ni hit. CSP kitu mimi na Mkong, by the way CSP anajaribu, anajituma sana. So what I want to know Gates leo, nicheze wimbo yote tu, nitaomba tu mitihani ndio mjue. Wimbo yote ile hit song imehit Nairobi moja, imehit Bongo, na utucheze song yenye imehit saizi kwa sababu unazicheza kila siku. Hizo wimbo tatu.
Okay.
Na Gates ataweza kufafanua.
Kwa hiyo hii ni kwako DJ.
DJ.
Tafuta ngoma tatu.
Tatu
Ile ambayo ina hit Bongo sasa, Nairobi sasa na Mombasa sasa.
na Mombasa sasa.
Okay.
Then watu wenyewe, ambia watu wenyewe wasikize.
Tupac. Uko sawa? Okay.
Sisi sasa tuamue. Ambia mashabiki huko.
Chacha mwenyewe amesema jana amesikiza show kutoka asubuhi mpaka jioni, ila katika request time hajasikia ngoma za Mombasa zikirequestiwa.
Imagine mimi sikusikia.
Lakini hapo pia mi kidogo nitasema ma radio presenters pia nyinyi muko na issue. Pia nyinyi mnachangia kidogo industry kuanguka.
Funguka Hassan Faisal kabla nilipe bills.
Unanielewa?
Funguka.
Unanielewa eh? Kwa sababu sasa unaona kama hii nyimbo ya CSP inacheza hapa kwa background.
Amejaribu
Hamjaipatia. This is one of the best videos imefanyika Mombasa this year.
Kweli.
But this is a video.
Lakini si hatuna TV.
Kuna tofauti ya video.
Ndio sijakataa, but mko na audio.
Yes.
Mko na audio.
Yes.
Hiyo audio mbona hatuisikii? Msukume kama huu ni CSP, vile Nairobi wanafanya, wanashika msanii mmoja au wengine kama wanaimba trash. Wale wameimba vizuri, mziki mbili tatu zisukumwe, wapewe shows kwa
kwa rotation yani.
Because I think this is the biggest song, si ndio?
rotation.
Sahi.
This is one of the biggest songs sahi in Mombasa.
Yeah, one of the biggest song in Mombasa.
Nimesikia nyingine Kidis ameimba featuring sijui yule msichana. That's also a good song. Unanielewa? But this for CSP is one outstanding song. Na ingekuwa inapewa rotation, ule msichana pia sisi tumsukume. Unajua sasa sisi tuna ile hatred.
Lakini ile hatred ambayo ulizungumzia ukasema ni CSP.
CSP, yeah.
Sasa si ndio nakwambia shida ndio hiyo, ati oh ni Khalid.
Sasa
Oh sijui ni Khalid.
kwa hii unajua, kwa sababu kwa kitu kama hii ni sisi wenyewe sasa tuseme kwanza leo tumestand na hii.
Unanielewa?
Hatutasikia ati ni huyu ama ni huyu. Ama wewe presenter kwanza Gates, wewe watu wengi walalamika na wewe. Ushasikia, shaona huwa naangalia post za watu. Ile wewe una watu, Gates na watu wake. Louis na watu wake.
Bilimia.
Bilimia na watu wake. Ushaona? Sasa mwafaa hiyo muitoe. Mfanyie wenyewe, mfanyie meeting wenyewe watatu, hata kama ni Java, mkutane mu discuss. Jamaa tumepata lawama hii na hii na hii. Muone tutafanya vipi? Trust me.
Kila mwezi mnashika msanii.
Hata hawa watu hawa mapresenter wengine wa Nairobi, wao hukutana. Akina Jalango, wao wenye breakfast shows, wengi hukutana wakadiscuss, jana leo show leo mazee leo tumediscuss na hii na hivi. Na at the end of the day wanakama up na solution fulani. So kesho mtu akirauka ikakiki show yake. Sasa nyinyi wenyewe pia mwafaa muangalie kama watu wanalalamika, sisi tunapush wasanii fulani na fulani sana. Sasa wacha tuanze na hao wengine tuone.
Nishike tu kidogo mimi niko gaga. Mimi nakufeel be true, niamini baby sikukupanga. Sikukupanga baby. Nishike kidogo, oh na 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 na. Nishike kidogo, oh na na na. Nishike kidogo, oh na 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 na. Nishike, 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 nishike kidogo.
Bana mikasa bonita. Magic sang up on this one.
A night boy.
Nikidege juu kama pilot, achini sishuki tena, wakipiga mbea kama pilot, waambie kwako mimi mwema, mama, ning'ang'anie, ning'ang'anie, ning'ang'anie tena, wakichocha bibi nishikilie, nishikilie, nishikilie vyema, wakipiga jungu ning'ang'anie, ning'ang'anie, ning'ang'anie tena, wakichocha bibi nishikilie, nishikilie, nishikilie vyema.
Party boss, yeah. A night boy got the game lock. Mpaka lini nitawaambia maisha London. Hey, dealing with a boss, said you know that.
Bwana, toka pande zile za Diani unapata Kidege, Bandana, Spizo na Nightboy. Bwana, track kali sana. Right now, bwana, wacha niangalie baadhi ya watu wanasemaje kuhusiana na show ya leo. Ila kabla niangalie what guys are saying, ningetamani kujua one time CSP aliandika kwa Facebook, Bwana, this is my brand new tune, haijatengezwa na producer Khalid na hata video haijafanywa na Khalid. Hassan Faisal, wadhani kwa nini msanii aandike issue kama hiyo kwenye Facebook?
Unajua sisi pia amejua akisema hii kitu imefanywa na Khalid, eh? Kuna watu wanamchukia Khalid tu kwa kumuona na gari nzuri, ana maisha mazuri. Sasa wewe wamchukia tu Khalid. Sasa hata sisi pia akifanya mziki kwa sababu ya Khalid ni kama Hassan Faisal. Hassan Faisal hiyo jina kuna watu wanaichukia tu. Unanielewa?
Bila sababu.
Bila sababu. Hata Bonza hapa.
Hata Bonza.
Unajua, wewe ukisema wewe ni msanii wa Hassan Faisal, sasa wasanii wa watu wa Hassan Faisal wakiingia mahali utaka ku take over.
Yeah.
Unajua? Nishasikia watu wakisema hivyo. Watu wakiwa na Hassan Faisal ni jina watu wanakuchukia tu. Uelewa? Ambapo CSP alikuwa mwerevu akasema haijafanywa na Khalid ndio msiichukie kwa sababu ya Khalid.
So inamaanisha chuki ipo hata bila sababu.
Bila sababu yani.
Zipo sana.
Kwa sababu ni mtu fulani asifuatilie.
Kama ni mtu fulani tu hapo. Hao wasanii ni wa county, achana nao, waimbe wasiimbe, hao ni wa county. Yaani kila mtu anapewa ile jina ya kuchukiwa.
Okay. Bwana, 22 Mwangi ananiambia Gates soma Twitter, acha kutulenga sisi watu wa Twitter. Bwana, Mgenge, Hassan Faisal, DJ Bonez, Chacha, mnaweza badilisha mawazo ya mashabiki na wakapenda mziki wetu? Ndo swali lake anauliza. Mimi pia ushinda kwa nyumba kama Bonez.
Wacha nikwambie.
Chacha, utaongea ama niongee?
Ongea bwana.
Mimi niongee. 22 nafikiri amekosea pahali. Hii si kushinda kwa nyumba nafanya ati utaendelea. Ushaona? Sijasema ati ushinde kwa nyumba ndio uendelee. Kuna vitu wao walisema mwanzo, Chacha alisema kwanza kama discipline.
Okay.
22 ni mtu nimejua naye over 10 years sasa.
Okay.
But kuna tabia yuko nayo ambayo si nzuri kwa kama msanii.
So tuseme discipline kiusanii iko chini.
Kidiscipline 22 hana discipline, mimi sitamficha.
Okay.
Yeye ni kama ndugu yangu lakini nitamwambia kweli. Na nishamwambia hata yeye mwenyewe wajua, nishaimwambia mara nyingi sana. Kamwambia 22 wewe una issue fulani.
Issue gani? So mwambie.
Issue gani baba? Mwambie.
Anajua.
Yeye mwenyewe anajua, haina haja tu kumnini kumwanika, lakini yeye mwenyewe wajua na tushaongea naye mara nyingi sana.
Mwambie, mwambie.
So kwanza yeye mwenyewe ajirekebishe. Ile tabia yajua yeye mwenyewe kuna tabia yuko nayo na huwa inamsumbua sana. 22 ni mtu mzuri lakini kuna kitu akifanya Huwa anachanganyikiwa. Si mchanganyiko kurogeka.
Sema ulevi tu.
Ah, mimi sijui, wewe ndio usema.
Mimi nauliza tu manake last time, lakini siku hizi anywe, aliniambia anywe siku hizi.
Wewe ndio unasema, mimi sijasema.
Ati mimi aliniambia anywe.
Ushaona?
So kidogo ana weakness fulani yani.
Sasa ana weakness. Ni kwanza yeye mwenyewe ajirekebishe hiyo weakness yake.
Okay. Kwenye Facebook, Coast Artist Top, mmesikia hizo matusi, mmeminiwa kuwa nyote mko broke, hamna image, hamwezi vuka past Marekani, kazi yenu ni wanawake, mafans hawapendi ngoma zenu.
Ushaona?
Wa, you should all be listening to Pilipili FM. Ama Eric Magenge, itabidi you upload that interview on YouTube. By the way, you guys mmetukana wasanii ama? By
Hakuna mtu.
Hapana.
telling them kwamba they are broke, hawana image.
Nani
Wacha nikwambie ndugu yangu, ule mtu uchukua any critic, turn it to be a positive things to you.
Okay.
Ichukue, turn that critic. Ikiwanga sisi itafika mahali mtu akiambia ukweli inakuwa ni hasira ama kurudisha ama imekuwa hivi.
hasira.
Hakuna tutairekebishana. Lakini Gates, wacha nikwambie, kuna wakati utakuja wasanii watakuja weza kuheshimiana. Na wataheshimiana kivipi? Kuna wenye watamaster hii game ya tunasema na biashara ya kimziki.
Okay.
Watasimama. Siku ile wataanza kupaka ma Range Rover zao pale, ndio wengine watakuja waheshimu. Watajua tofauti ya hii biashara na tofauti ya mchezo. For us even my happiness ni kuona wanafanya vizuri, because that's why nilikwambia once event organizer wasanii hapa wanafanya vizuri, sisi pia tutatengeneza pesa.
Kweli.
Sikufichi, itakuwa kazi rahisi kwetu. The way sasa imefika mahali DJ si lazima ni mtu wa Nairobi, niko na wenye tayari wamebuild image yao. Niko Fauz, kuna huyu. Sisi pia anajaribu, anang'ang'ana sana. Video zake by the way zimemakinika. Unaona kidogo zina mwelekeo. Bro, wasanii wetu wanakuamka na hata wakichukia. Wakichukia. Ndugu yangu namsaidiani, uniekei hela, sikuwekei hela, hakuna mahali penye hii chuki inaweza enda.
Okay, kabla nisome nyingine kutoka kwa Crass, unasemaje Hassan Faisal?
Umesema Crass anasema nini hapo?
Crass amesema ni status ameupdate akasema ameanza na amesema ile ya kwanza, je, mnasikiza Pilipili FM, John Chacha, Dj Bonez na Hassan Faisal wakitukana wasanii. Coast Artist Top, mmesikia hizo matusi, mmeminiwa kwa nyote mko broke, hamna image, hamwezi vuka past Marekani, kazi yenu ni wanawake, mafans hawapendi ngoma zenu. Why you should all be listening to Pilipili FM. Ama Magenge, itabidi you upload that interview on YouTube.
Crass ana shida moja.
Okay.
Shida ya kubwa ya Crass ni anataka Frankie D atajwe. Wao wanajua wanampenda Frankie D.
Okay.
Akiingia hapa, akitoka hapa, akipanda hii, akifaka, wanajua wanatueleza. Which is good for him, wana market. Lakini wasijaribu kufanya sasa kama Frankie D hajatajwa ni matusi.
Okay.
Unaelewa? Yeye anajua vizuri sana ya kuwa wasanii wengi hawana pesa.
Okay.
Yeye wajua, si ati hajui. Na si ama anataka kutuambia Frankie D ana pesa kwa sababu tumeona picha anaenda Ulaya, ama anataka kumaanisha nini? Sisi hatujatukana mtu hapa.
Na yeah,
Tunaongea reality. Na
hebu kwanza
Kuna nyingine pia ameandikia Bonez.
ile reality
amesemaje?
Ameandika David Piper aka DJ Bonez, unasema Arrow Bwoy amekuwa akikutumia mziki mbovu until ulivyosikia digidigi ukashtuka. I think you should learn to have an independent ear for good music, sio lazima it ndio uitambue.
To sasa huyu sasa nimwambie hivi. Niliposikia hii ngoma ilikuwa hata haijahit bado. Yeah. Sasa hii imeanza kuhit since inachezwa.
Kweli.
Inapata rotation. But nilivyoisikia hii ngoma kwanza ilikuwa haijahit. Na sikusema kwa ubaya. Nimesema kulingana na maoni yangu mimi mwenyewe vile mimi naona. Ndio hii point inakuja hapa kwa Crass sasa. Crass pia ni boy wangu, nimemjua kitambo pia. But hatukuja hapa kutukana mtu. Tumekuja kuweka mambo wazi. Na siku zote mtu hataki kuambiwa ukweli.
Kweli.
Yeah. Kwa industry ukiambia mtu ukweli tayari unaambiwa wewe una beef, wewe umetukana mtu. Sijatukana msanii wowote. Nimesema ile mwelekeo tunaelekea sio.
The path ambayo tunafuatilia sio.
Watu wafanye hii ni biashara, wasifanye hii ni fame, wasifanye hii ni ustar.
Okay.
Tufanye hii ni biashara. Because kuna wengine wetu sisi tunaangalia familia zetu na hii industry.
Okay. Now do you think the industry italeta pesa kama wasanii wenyewe hatuwezi jaza mahala?
Ushaona?
Sasa ukiwa na watu kama kina Crass wanaongea hivi, ndio wanaleta umaskini.
Okay.
Unasikia? Huyu Crass yeye analeta umaskini. Crass yeye angesema ni ukweli, hapa kuna shida. Tutasaidika vipi? Because unajua watu wengine sisi katika industry, hii industry ndio imetusaidia.
Okay.
Crass ni boy wangu, amekuja kwangu kitambo akiwa kijana mdogo. Na anajua mimi nimejenga nyumba yangu more than 15 years ago. Unasikia? Worth 4 million shillings that those years.
So sisi hii industry imetusaidia, but we are not talking about what we have. We are talking about how we can help these other
Okay.
How we can, yeah.
boys.
Yeah, that is true. Kwa sababu hata mimi natamani nisaidike, kwa sababu pia mimi niko kwenye industry yenyewe.
Unanielewa? Unaona? Lakini sasa hao ni ile yeye bado his mind is still on a 3D. Watu wako 5D. Yeye ako 3D. Yeye bado anataka tu kusikia tingo, tingo.
Okay.
Ukisema ukiweka tingo atakusifu.
Well,
Weka tingo hapo uone utasema ile show ilikuwa kali.
Okay.
in short,
Labda hatujajibu pia swali la 22. 22 anauliza mnaweza badilisha mawazo ya mashabiki na wakapenda mziki wetu, kwa sababu if mashabiki watapenda mziki wa wasanii wa pwani, that means Chacha, you will manage to organize a show. That means Bonez on Sunday you will call an artist for Big Tree show, si ndio?
sasa nini ya 22 sasa? Sisi kubadilisha ni lazima tuwe na umoja kwanza. Kama vile nilitoa mfano nikasema kuna wasanii fulani Nairobi wakifanya kitu wenzao huenda kwa support. Ushaona?
Mambo bro, weke bed ya ting ting go bro.
Okay,
Umesikia? Kuna kitu wao wani usapotiana. Good example umesema Big Tree. Mimi nilikuwa nikihosta wasanii. Lakini fun enough nikieka Dazlah ama nike Susumila, Nyota Ndogo, sijaona hata msanii hata mmoja ama wawili wamekuja ile kuonyesha leo nani ana show na kunalipishwa 150 ama 200.
Kuonyesha love yani.
Kwanza mtu akifika kwa geti kwanza atakupigia, atakuvutia, bwana niko kwa geti nimezuiwa, na ni 200 tu geti. Anasahau hiyo 200 ndio inalipa ule msanii wa perform pale.
Okay.
Ushaona? Hiyo kulipa kwanza yenyewe hawawezi lipa. Hata Crass mwenyewe sasa enda show hatalipa. Atapiga simu aseme bwana niko kwa geti, njoo niingize. Ukienda kwa geti mtu yuko na timu ya watu 10.
Okay.
Sasa ni kwanza sisi kwanza tuone ile image ya tuanze kusapotiana yani. Bwana mtu fulani anafanya hivi.
Kwenye mic, kwenye.
Mtu fulani anafanya hivi, tunika support. Sasa hii issue imetokea kama ya Thursday. Kuna issue ya Linium na Cavalier. Ndugu yangu pia naye ameanza yake Thursday.
Yes.
Sasa tayari hapa kutakuwa na issue kubwa sana. Utasikia tu na utaona watu wakipost vitu funny Facebook. Mimi si ati watu mimi huangalia kila kitu watu upost. Usoma mimi nikasoma nikacheka tu, nasema hey, amesema hivi sawa. Amesema hivi sawa. But siwezi ingia hapo nikaanza comment. Because mimi naangalia pia image yangu, mimi naangalia maisha yangu. Hasa namesema lazima kwa ninio, kwa entertainment lazima uwe mara mbili. Kuna privacy life yako na kuna ile nini yako. Sasa mimi am an artist, hii ni yangu. Kuna vitu mimi utaona hata siku moja utaona nikipost kwa ile David Piper. Utaona nikipost kabisa. Sababu ile nimeweka hii sasa mimi oh, huyu ni David huyu.
Yes.
Huyu tunamjua huyu bana ni mtu wetu nini basi. Mambo yangu ya entertainment kwengine. Huku nitapost entertainment mara moja moja, lakini yani huku na mingle na watu. Mambo yako ya family sijui nani leo amekosana bibi yake sijui nini, mwenda mapost Facebook. Haiwezi.
Okay.
Ushaona?
We need to pay bills, guys. Okay, Chacha.
Wajua Gates, wacha nikwambie, umeongea about the connection between fan base and the industry.
Yes.
It's very easy, bro. First and foremost, that's why let's build our brand. Hata vile tunaongea kuhusu, let's say kuhusu Crass, Frankie D ana kipaji. Ana kipaji. Sisi pia ana kipaji. Tuna maartist ambao wana kipaji. But where the connection mahali tuna lack. That's why now I say that people should come on table.
Yes.
Let's humble ourselves. Let's swallow our pride. Tuachile pride tunakuanga nao. Let's swallow it. Let's accept. Kuna mahali tulienda vibaya, wacha turekebishe.
We need to rectify.
Let's humble ourselves and believe in it. Hakuna mtu mwenye akoseangi. And bro, this, hata tupige kifua. Leo hii hata niite show ya nani, haitaweza. But what I'm trying to say ni ati let's build our image, let's build the brand. Wacha tuweze kushirikiana, wacha kabla wimbo itoke, wacha watu waisikie, kuwa na hiyo listening party, mambo madogo tu. Wacha si wote tushikane tusukume wimbo, kwa sababu leo ikatoka wimbo, Bonez aisukume, Hassan aisukume, wewe isukume, kila mtu aisukume. Tuko na wimbo moja imesukumwa na karibu kila mtu, unajua kila mtu atashangaa. Leo ukafanya video umeshirikisha watu wako kwa industry, unajua kila mtu atashangaa. So what I'm trying to say, na hivyo ndo Nairobi mahali wamefika saa hii. Bro, we need to create a platform that hata ile Y generation, hii kizazi ingine, watu wanaweza kuja pamoja na waweze to channel the way forward. Because talent we have, we need just to package ourselves.
Okay.
Tunaje kujipackage. We need to be corporate.
Okay. E bwana, tutakuwa tunarudi baadaye kuangalia masuala ya, nimeona kwenye Facebook yanaulizwa kuhusiana na Pinpoint what killing the industry. Kuna mtu amesema anaitwa Stunt Masters. You guys ndani ya studio tuseme yani kiwazi what's killing the industry. Global institution offer financial investment services and okay, it's a mad tune, one of the biggest tunes in Nairobi right now. Na kama vipi pia Willy Paul ni jigijigi pia kali pia. Mombasa tuko na CSP pia ambayo inafanya vizuri sana. Na pia Kidege inafanya vizuri pia, au sio? Ni baadhi ya zile track ambazo zinafanya vizuri.
Na pia Frankie D, Frankie D.
TZ
Hiyo amenimaliza hapo.
TZ tuko na nani? Tuko na Diamond Platnumz ambaye anafanya vizuri sana. By the way, the interview imeleta mixed reaction sana kwa Facebook na pia kwa Twitter. Guys wanauliza kama kwaweza patikana pia chance ya msanii and you guys be there, they wanna challenge you guys. Kwanza wengine wanadai kwamba kuna msanii ameniambia would love to know why it's hard for clubs to play their music hata kama iko kwa BPM ile ile. Chacha, uko kwa club, you manage clubs, DJ Bonez, you in urban clubs, labda tuelezeni what could be the reason, the main reason why you guys don't get that chance, either ya kutupa kangoma kamoja ka Mombasa hapo.
Mimi DJ niko hapa nitasema si get, mimi nitasema kama DJ. Na najua ma DJ wengi pia wana experience hii kitu na experience.
Okay.
Saa zingine unaweza amua wacha leo nianze kucheza local music. Yeah. At least kama ni 1 hour set. But ile cha kustajabisha ama kushangaza, kutotokea customer atakwambia saa ngapi unacheza rara, sisi tutaka kwenda. Kuna huo msemo upenda sana kutumia, sisi tutaka kwenda tuwekee rara, ama aende kwa manager na aseme DJ anatubo, anacheza muziki mbaya.
Aende kwa boss.
Ndio boss anacheza muziki mbaya. Unajua pale wewe pia unaangalia kibarua chako.
Maslahi yako.
So inabidi sasa kama ule amecomplain vile, inabidi uchange muziki.
You switch.
Si hata tuchezi, si ujaribu sana kucheza. Kuna zile ambazo utacheza itaingia watu. Kama vile Chacha alisema kuna ile fan base, yani huyu ule shabiki amependa ule muziki na ile style yako ya ngoma.
Kweli.
Kuna vitu huingiliana.
Mfano Kidekide achezwa mpaka leo kwa clubs, ngoma itambae, Hidaya.
Kuna ngoma kama tatu za Sumila yani hizo. Hata uende wapi? Hata Nairobi nikiwa nikizieka, wale wenyewe pia huzicheza.
Ama amewaroga ama?
Hakuna kuroga, ni vile zile ngoma yani zilijibrand. Yeye mwenyewe alijua vile alizibrand na zikashika.
Na kaangalia trend.
Kama ngoma pia ile ya Kode na ule ngoma moja ya Kode ambayo ndio imetrend sana na Flavor ni hiyo.
Na Flavor.
Zingine sijui, lakini hiyo ya Flavor hiyo hata mtu anaweza kuja ka request naomba ile ngoma ya Kode. Ushaona? Sasa tukija hapa sasa kwetu Mombasa, wasanii wetu ndio kuna wale ambao wanajaribu, si ati nasema vibaya, si sababu Krasa amesema manini, kama huyu msanii wake anajaribu ndio, but now kitu nimeona anafanya sana ni kuiga ngoma ya mtu. Ushaona? Kama Tingo ni Zigo, sio? Hapo watu wengi huwa wana complain, mbona hii maana uzasiza Zigo ukaeka hiyo, unapata mtu anasema ah, huyu ameharibu hii ngoma ya huyu. Ushaona? Baba kwao mtaani ni kali, lakini mimi nakwambia ile experience mimi napata.
Okay. Kwa club.
Na sisi naongea kwa ubaya ama natukana mtu. So ajaribu, nimeona yeye ni mtu wa raga, anaweza flow vizuri sana. Sasa ajaribu atengeze muziki sasa. Sasa hii aende na yeye, aende na kiki yake, mtindo wake sasa.
Na huo mtindo tofauti.
Sasa ni yeye, si yeye ni mtu wa raga. Because yeye sasa yeye ameingia kwa nini kategoria kina nani? Watu wa raga Kenya tunajua kama Red Sun, Wyre.
Red Sun, Wyre.
Sasa yeye ameingia kwa hiyo category, Fidempa.
Fidempa.
Tunaona kama Fidempa yeye vile ujeka. Fidempa ni msanii mkubwa sana.
So originality ya Frankie D hatujaipata.
Sasa sasa aonyesha watu this is Frankie D.
Okay.
This is who I am. This is what I'm made of.
Okay.
Atoe ngoma yake yeye mwenyewe sasa. Asifanye sijui ya ngoma ya mtu sijui nini cover drop ya We need to know who Frankie D is.
Mafikiria sawa na Tupac.
Eh?
Mafikiria sawa na huyo jamaa.
Sasa yeye mwenyewe atoe sasa mziki aseme mimi nimetoa hii, twendeni. Na hii kitu hii nani amesema hii maproducer kabla haja release ngoma waache kuita waache kutafuta watu wa mtaani ama mtu yuko nje asikize ngoma alafu ndo release. Hapana. Kuna hata izaita wasanii wengine. Shona, ama vile Hassan amesema. Which kwanza kuita wasanii wengine ni ngumu. Ndio kitu sisi tuna lack. Ni ngumu sana. Susumila aite Chikuzee asikize ngoma yake.
But hakuna, mimi sitakuficha. Sasa hii hakuna collab kali kama Susumila na Chikuzee. Hiyo kitu ilikuwa imetishia watu wa Nairobi sana, au jamaa wawili.
Yaani ile blend ilikuwa imekubali.
Na nishawaambia hiyo kitu siku moja tukiwa stadium tukifanya nini ya youth.
Ya youth.
Kwa ulikuwa. Nikamwambia nyinyi hamjui, lakini hii blend yenu, yani watu wa Nairobi wenyewe wakiwasikia tu mnatoa ngoma hivyo
Shamaka tayari.
Shamaka, jamaa wameshikana tena. Basi sasa nyinyi kila mkitukana nao wasikia au kwao ni raha.
Wakisikia Chikuzee na Susumila waelewani.
Wakisikia tu waelewani, au kwao kwanza blog za huko ndio wa kwanza kupost, sijui mpasho sijui nini watapost. Sababu wao ndio raha yao. Sasa sisi wenyewe kwanza tuanze sasa ile tutoe ile ubinafsi sisi tuko nao, tuutoe kwanza. Wewe unasikia msanii fulani ana show fulani, nenda kamsupport.
Kweli.
Usiende kwa gate kupiga simu uingize, lipa hiyo 100, lipa 200, lipa. Ingia pale msikize, na usiende pale kumsikiza kumponda, maana wengine wanaweza kuja, aje kuja Bonez anacheza pale fulani, DJ atakuja hapo anisikiza niponde. Badala ananiambia do, kuna pale hapo ulifanya maboya kidogo. Yeye atakuja pale aanze kunitoa anikashifa, anikashifa, anikashifa. Aende zake. Sasa yeye hajanirekebisha hapo.
Kweli. Haja kujenga hapo.
Ukienda kunisengenya kando hujanirekebisha. Sisi ni watu kuambiana, mwambie mwenzako kweli bana, hapa hii ngoma ungefanya hivi na hivi. Mimi naona ingeweza.
Kweli.
Hapa hii ngoma ungefanya hivi na hivi. Kuna msanii mmoja peke yake ndio huwa unitumia ngoma kabla haja release. To nani huyu? Huyu mwanadada huyu alikuwa Dubai. Jina lake nimelisahau. Kuna msanii alikuwa Dubai.
Alifanya ngoma na Dazlah one time.
Yeah, huyo. Yeye alinitumia ngoma akaniambia hii ngoma si release. Hebu niambie tu ukweli. Nikasikiza ngoma, leo nitumia tu WhatsApp saa zingine ama email. Nikasikiza ngoma nikamwambia hii ngoma nimeisikiza, nimelike ABC. Ama hii ngoma kuna siku tayari alifanya ngoma na producer mkubwa sana Nairobi. Nikamwambia huyu jamaa ya kuenjoy. Beat ni kali sana lakini wewe uko off kabisa. Na sijui kwa nini yeye atakurelease ngoma na wewe uko off kwa hii ngoma.
Uko off ki.
Imagine anaenda akaredio ngoma na kusema bado haja release. Alituma sasa hii iko sawa. Ngoma kali sana. Tena amefanya design hii ya kama hii raga raga. Na yeye si mtu wa raga. But hiyo ngoma ni kali sana.
Okay. So tukirudi Bonez, kabla tukuachilie because you're running somewhere, eh?
Sasa Yeah.
Utakuwa kwanza kutuambia what's killing the industry and how we can sort it out, ndio tukuachilie, ndio nibaki na Chacha na Hassan Faisal tukiangalia vile tunaweza sort our industry, because I miss the days, music day, Chacha. Yeah? Na unasikia mtaani watu wakisema, afadhali hata time ya Babli bana kulikuwa na pesa.
Yes.
Kulikuwa na hata kama Babli hakupi yote haukosi katenga 10. Chacha, sijui kama ushapata hiyo talk kwa street. Hiyo talk iko sana, au sio? Na ni kwa sababu gani ya vitu kama music day? Tukirudi tutakuwa tunaangalia what killing the industry, how we can tatua it and where we need to rekebisha ili tupate way forward. Right now we pay bills.
Well, mi kitu naweza nikasema, industry vile tunaiua wenyewe kwanza ni sisi, we do not recognize kuna industry. Kama kungekuwa tunajua kuna industry ambao watu wanatengeza pesa, tungeisupport. Na kwanza hatuna umoja. Alafu tuko na competitions ambao they are not healthy. Unajua competition ikiwa healthy mnatoa beef. Unajua kuna kitu mtu amesema, ikiwa Chikuzee na Susumila wangeweza kuwa pamoja wakati wa collabo, ile beef yao wakaifanya is money. Unaona? Lenium na Cavalia wakae chini watengeze kitu ambao is perfect. Beyonce na Eve wakae pamoja wafanye kitu ambao is perfect. Hizi beef wazifanye ziwe ni kitu ambao it is very positive. Unaona?
Lakini kidogo, lakini si ati iwe perfect kitu ya siku mbili tatu, kesho tena unarudi pale.
Ndio nasema tuwe kwanza sisi kabisa.
Hiyo ndio challenge tuko nayo Tunaweza leo tunaweza kaa chini, Tunaweza kaa chini tukasema sawa, tumesolve haya mambo.
Consistency hamna.
Tukae chini. Ushaona? After mshafanya project moja, project ikifail tena mnaanza tena kwenda kinyume sasa, ili fail kwa sababu mtu fulani yule alianza kuleta ushindani wake, yule alifanya. Hapana. Ikifail tumefail sote.
True.
Si ati nimefail mimi peke yangu, muziki umefail. Unaona kama sasa hii industry watu wasema industry ya Mombasa iko chini. Ni sote, si ati sababu ati Bonez jina lake liko juu ati liko juu. Hapana. Kama tumefail tunafail sote, tujue hivyo. So wewe ukinitukana unajua unitukane mimi, unajitukana paka wewe mwenyewe. Sababu wewe ulifanya nini wewe kuinua hiyo industry?
Kweli.
Maana tuliitana tu watu waje, wewe hukuja. Sasa tumefail unatucheka. Wewe pia umefail. So ni kama kufanya kitu tufanye, tuseme sote tunafanya na kiwe liwalo na liwe, lakini tuamue tumeamua hii tunaenda mbinde mbinde.
Si ati wewe tumeagree sasa tumefanya hivi bana, tumesema kwanza leo club kwanza hata hii issue tulishai discuss na kwanza ma DJ tulikaa chini, tuna association yetu, tuka decide, tukasema hatutaichukua pesa fulani, tumeamua ni hivi ni hivi. Funny enough, nasikia hivyo vitu tena vinarudia tena vinaendelea.
Ukikataa blue kuna mtu anachukua kinde.
Ukikataa 5,000 jamaa ndachukua 2,000. Na tulisema pesa ya chini ni hii. Kama ni hiyo tumeamua ni hivyo, iwe hivyo hivyo. Ndio hapo tutajengana, ndio hapo tutaendelea. Na ile tusema leo tumeagree kitu kimoja hivi, kesho wewe kimefail, wewe unaenda tena kunisema. Sasa hapo hujanisaidia ama hujasaidia industry. So sote tuna fail.
Okay. Chacha.
Kuna kitu kidogo nitadifa nayo Get. At the end biashara ni biashara.
True.
Let me na what you're talking about here, it's showbiz, which is business. Entertainment, it's business. Because if sio biashara then hauna haja ya kufanya ama kuwa kwa hiyo game.
Yes.
So tunaweza kuwa na umoja ama tukose kuwa na umoja. For me, hata tukosa kuwa na umoja but we are making money, I don't care bro.
The better.
The better. Tunaweza kuwa tuna beef zetu, lakini hizo beef unacheka kama beef ya Diamond na Alikiba. It's not by default. It's by design. Leo Alikiba akielewana na Diamond, Alikiba anakufa kigame. Hiyo beef yao inawatengenezea pesa kivingine. Wewe kama ukidharau leo Diamond unajishikilia na Alikiba. Hiyo ni hela. Hapo ndio wamefika. Inaitangwa positive beef. Inakutengenezea hela. But hii yetu ndugu yangu, it is negative na itengenezi pesa.
Na haina pesa.
Unhealthy.
Hapo ndio mimi tusipokuwa hata na umoja na niona unaendelea vizuri, nipige na mafanikio. Na that's why nasema kipaji hakijifichi. Tuna kipaji lakini nikueleze shida, hatuchukui muda, hatuumizi kichwa, hatutaki kuchoka. Get discipline, that's number 1. Brand, that's number 2.
Number 2, image.
Image, hiyo inakuja na brand. Then management. Niambie artist mgani ana manage hapa? They take it for granted. Saizi mimi hata nipige Sauti Sol, mimi huenda mpaka saa zingine na kesha kwao. Lakini ikifika nibia, nikitaja tu nataka wafanye show, wananiambia ongea na management.
Mzungu.
Hapo hata hatuweki urafiki. Ushaona? Pia inafika mahali management one way or the other, bila hela ama una hela, kuna mahali watakufikisha. Employ brains, let brains be behind you. Huwezi kuwa wewe ndio unatunga wimbo, wewe ndio bado na wewe bado ndio unajimarket. Management.
People grow together.
People grow together. Lazima watu wajifikishe mahali, ndugu yangu. Image, brand, management na kazi yako. Lazima you be creative. Hii ngoma tulikuwa nasema ziweke hapa zimehit. Ngoma upa uweko unasikia wimbo hata watoto pale nje kwa compound. Bonzo hujasikia watoto pale nje wakiimba wimbo kwenyu, unakaa katoto kadogo kanaimba wimbo. Unasikia jigi jigi. Hawa sio wamemaster hii game. Wanajua wanataka lazima ngoma ikuwe na punchline yenye ita relate ama the masses wanaweza go along with it. Unaona?
Tunafaa kurectify kitu kimoja. Hii story ya Mariakani naona wengine wanaichukulia serious. Hatujasema wasanii, hakuna mtu ambaye ameongea kuhusu Mariakani hapa. Tunataka turekebishe kitu kimoja. Tulisema ati wasanii hawaendi show mbali. Watu wanaenda, kuna wengine wanaenda mpaka Kericho wapi. Sisi tunasema watu wa change.
It's true.
Watu wafikirie biashara.
Mindset.
It's very true.
Wafikirie hii ni biashara.
Very true.
Siku ni tag unaambia sijui oh msanii yeye alienda Mariakani. Hapana.
It's very true.
Tufikirie biashara.
It's very true. Geto, acha nikwambie, request inatumwa hapa, hakuna mtu kama Diamond ama CSP ama mwingine amehonga mtu apige simu hapa request wimbo. Ngoma zina request hapa ni mtu amepiga simu yeye mwenyewe, amesikia wimbo, na kwa mapenzi yake.
Kwa mapenzi yake.
So inakulazimu wewe kucheza. Umesema mimi na manage club. It's very true.
Yes.
Na mimi naona ma DJ wetu pia vile mpaka saa zingine huwauliza, hakuna ngoma hapa mnaweza cheza? Wakati nani CSP ali drop ngoma yake.
Ngoja wewe nicheke bro.
Nilazimisha
Kuna mshikadau amesema nisimtaje, lakini niwasaidie kujibu kitu cha kuangusha industry. Wasanii wa Mombasa uzembe unawasumbua kaka.
Ndio nilisema bidii.
Amesema asitajwe.
Wataki kuchoka. Si nimesema hiyo kitu?
Ndio Chacha anasema wataki kuchoka.
Kuchoka. Hiyo ndio nimemaanisha. Hawataki kuchoka. Hata unaweza mwambia mkutane saa 7 kuna biashara, akuje saa 9. Na kitu ya kwanza atakwambia ni pole, I'm sorry. Bro, corporate. Be corporate. Your image, if you are, hakuna kitu inaitangwa part-time business. Bro.
If kabisa tunataka kutoka kwa hii game, lazima tuwe na hizo vitu tatu. Na nasikia pia Bonez nani tumeelewana kitu moja, discipline. Kila mtu amehitaji hapa. Nidhamu.
Mpaka Bonez ameenda to the point of kupeana mfano wa wasanii ambao ashawapa kazi lakini they miss at a time. Wengine wanamwambia kwa wanachonga nini na nini, vitu kama hizo.
Ndio hiyo. Hiyo nidhamu. Kila Hassan ameongelea Bonez, mimi nimeongelea hiyo. Alafu brand na image. Jifiche kutoka kwa mafan base. Wacha wakukose, wacha walipe wakuone. Wakikuangalia hivi ni kulipa wanalipa. Ndio pia mimi kama event organizer nitaweza kutengeneza hela na wewe. Ushaona? Kwa sababu that's why we choose. Nikifanya show yangu mimi kama msanii mmoja wa Mombasa, ile kuweka tu ni kama credit, lakini si nikiangalia ile umati umekuja, maybe 1% ama 0.2% ndio wamekuja kwa sababu ya msanii. Na tunasema hivyo. But I thank God game ya ma DJ inaenda juu. Leo tuna DJ unaweza mleta na kitu watu appreciate.
Kweli.
Unaona? So wasanii we need the same. We need the same. Jichokesheni, jitumeni, umizeni kichwa, kuwa creative, andika wimbo ambayo ina relate na sisi. Kama unataka kuongea mapenzi, ona vile Maria iliandikwa, ni wimbo ili twist. Inaongea kuhusu mapenzi, unasikia kabisa huyo jamaa anaongea kuhusu mapenzi.
Okay.
So let's not be shallow, tuandike kitu deep, let's have a message. Wacha pia tufanye research. Hizi ngoma zimehit. Kuna kitu hapa nimesikia DJ ameongea leo, mpaka BPM.
Yes.
Unaangalia hizi song zimehit saizi zinaenda vipi? Hawa watu wanaimba nini? Do research. Unafanya vizuri kushinda hiyo. Na Extreme Idol wakati nilianzisha pia nilifanya research. Nini na lack kwa industry? Nini hawa watu waipati huku? Nikaona. So I had to master it. I had to bring it on board. That's why hata 10,000 tunapeana, tunasema go and further your talent. Invest in your talent. Kuna msanii akwa ni mkali, hana pesa ya studio, 10,000 imetosha kwenda studio.
Kweli.
Na tunamwambia kirekodio wimbo kuja nayo. Tuisikize pia, tufanye listening party, tena tukurudishe kwa hiyo studio mpaka tunafanya kitu.
Okay.
Lakini kuna kitu moja ningemalizia kwanza kabla Chacha tuende mbali.
Tukirudi
Ningesema ningemuomba Susumila. Susumila ni mdogo wangu, lakini ningemuomba hii mambo ya kusema Wachawi International. Sasa kuna wasanii wengine wanafikiria labda uchawi ndio unasaidia. Unanielewa eh? Sasa mimi ningemuomba pia siku moja aje hapa kwa studio aeleze kidogo ni
But ashawahi sema hata kwa TV.
kwa ni uchawi.
Ashasema sana.
Akasema tu ile ni tamu anatumia.
Ni tama anatumia
Alikuwa hapa kwa TV, nakumbuka ilikuwa
creativity yake.
Kusema Wachawi International na zile pete ni creativity.
Yes.
Oh.
Alisema ile yani si ati yeye
Lakini mimi
Bonez, nataka nikuachilie Bonez.
nimeona imework kwake. Imework kwa sababu watu walikuwa na zile fununu kuongeongea sijui jamaa na ucha.
Imework by the way, it's working.
Sasa wakati aliitoa imekuwa fun. Yani ilinyamazisha hata wenye umbea.
Kweli.
Kwa hivyo hakuna uchawi.
By the way. Yani
alisema hakuna.
Kwani Hassan Faisal wanadhani kuna
Wewe lakini ni kama
Ndio mimi nauliza kuna uchawi kwenye industry kwa sababu
ni kama
lakini ngoja.
unasikia kuna uchawi kwenye industry pia.
mimi sijui.
Wewe Hassan ni kama kuna kitu unajua na sisi hatujui.
Mimi nimeuliza tu.
Sababu wewe unalenga sana hilo jambo. Hebu kuna issue uko nao tuambie tujue.
Kuna issue unajua ambao hatujui labda.
Mimi nauliza kwa sababu sisi tunasemaje?
Kuna watu wanasikiza sasa hivi.
Mimi husikia Wachawi International. Na kuna mahali mtu ameuliza kwani mtu alirogwa ama nini? Ama mama hujauliza wewe Gates, kuna wakati umeuliza kitu kama hiyo.
Nimeuliza kwa sababu ndo joke of the day every day.
Sasa ndio mimi nataka kurudisha pale, inaweza kuwa labda kwa sababu ya hiyo Wachawi International, kuna Wachawi International kweli huko Mombasa ambapo unaweza ukapata kwenye game through uchawi, sijui.
Okay. Bwana, 22 ananiambia niwaambie kwamba the music industry in Mombasa pia lacks motivation. Hakuna motivation. Bonez, kabla utoke tukikuachia labda your parting shots.
Hata Kalamoto pia ameandika hapo pia unasema.
Kalamoto anasema who is killing Mombasa industry? Wasanii wenyewe, DJs, watangazaji, mashabiki, promoter, production au mziki wenyewe au hauna uhai tena kulinga imekosa mizizi iliyozuia hapo mwanzoni. Kubali kurekebishwa panapo makosa. KLM is dead, saidia Kenya local music.
Sijui nimjibu Kalamoto kabla Bonez aende.
Wasemaje?
Ndio hiyo nilikuwa nataka kuongea hiyo kuchangia kabisa.
Kalamoto ni msanii mkubwa sana. Kuna Kalamoto, Masauti, Kigoto, Chapatizo.
Sasa huu kwanza angalia, ufanya hivi, huu mweke kwa hip hop.
Unaelewa?
Taja wa hip hop, ngoja kwanza. Wewe mwenyewe unajua wa hip hop wangapi? Acha nikupe mtihani leo.
Hip hop nini muziki?
Wasanii wa hip hop.
Mimi siwajui, mimi najua Susumila tu.
Bwana Bonez, your parting shot bro. Your parting shot.
Mimi ile nitasema ni sote tuna makosa.
Kweli.
Sote. Na yashafanyika, ni sasa tufikirie way forward ya kuimprove hii industry yetu ya Mombasa.
Okay.
Tushasema tayari, sote tumekubaliana hapa, hii ni biashara. Hii si mambo ati ni mambo ya talent ama ni, hii ni biashara.
Okay.
Kwa hii biashara kama tunataka biashara ife ama ifufuke, ni lazima tukae chini sasa. Tu invest, tuseme hapa sasa tuna invest hapa. Na tuelewane. Si mambo, hii mambo ya vikundi viishe sasa.
Kama wewe si mtu wa kina Lenium, huwezi enda pale fulani. Kama wewe si mtu wa Bonez, huwezi enda pale fulani. Kama wewe si mtu wa Hassan Faisal, kama wewe si mtu wa Chacha. Kwa sababu tayari kuna vikundi. Kwa sababu najua kuna ile group ya Chacha. Ambao wataenda Chacha kufanya kitu, hao hawezi, lazima wamsupport.
Lazima wakuwepo.
Kina Ruthalia.
Mzee, lakini una mambo leo wewe. Wewe unatupa tu. Ushaona? So point yangu ni hivi. Tukae chini sote. Hata kama ni kuita mkutano, tuseme leo tunaita mkutano, tunaongea ABC. Tushafanya mikutano mingi sana. Lakini sasa tuite mmoja, huu ni wa mwisho. Kama wale watakaosikia tutawork na wao. Tutaamua hao ambao wamesikia, tupush hao.
Chukua do.
Chukua dongo hapa.
Wale ambao wale watakaosikiza na watakuja, tutawork na wao. Tusema sasa si hawa, twende kiende kiende kieleweke. Na si ati uje mkutano uje kutukashifu afu uende zako. Ujue kwa mkutano kila mtu ataongea. Kila mtu lazima ataongea. Kwa hiyo mkutano hakutakuwa na chairman wala chair lady wala huu ndo mkubwa. Sote tutakaa chini pale pamoja, sote tutaongea hapo mbele. Sababu kuna vitu vingi vifanyika kwa kaunti, kwanza kaunti yetu ya Mombasa ambavyo sivyo. Sasa hapo tushafanya mkutano kama tukielewana, sasa tunaita sasa mkutano na governor.
Kuna sauti moja.
Tunaenda sasa tunaenda kwa governor kama
Na sauti
Sauti moja.
sauti moja.
moja.
Sababu utasikia hawa wamechaguana, hawa wakongwe. Kuna hiyo lugha sana hutumika sana. Kuna sikia kina Kingston hawa ni wao huchukua na hao wakongwe hao.
Wakongwe.
Sasa safari kama alivyosema tutachukua paka hawa wa chini kabisa.
Wa chini, yani mtu wao hapo.
Wale ambao wataenda kutana kama tutaamua, lakini tunaenda kuona governor, tutaamua lazima hapo kutakuwa na ule wa chini kabisa, wa katikati na wa juu. So wote wao sasa, wao tunajua wote wanaenda na sauti moja yetu. Mimi hata sitaki kuwekwa kwenda. Lakini nataka tukishatumana tuseme ni hao ni hao. Na tumeamua ni hivi ni hivi. Kwanza leo bana maproducer, wacheni kutapeli hawa vijana.
Na sauti
Ushaona? Hakikisheni kama ngoma inatoka, inatoka. Hata mwenyewe ukisikia hii ni kazi yangu asikia raha. Si ati wewe kijana ashakupa pesa, ashanilipa huu shauri yake.
Kama Wasojali Band vile walimalizwa.
Hapana. Ile group ilikuwa nzuri sana.
Wamemalizwa, wametapeliwa.
Hakutapeliwa wenyewe.
Ndio, baada ya walitapeliwa wale vijana, wametapeliwa na radio presenters wakadanganywa wale jamaa.
Hasani. Hapana kutapeliwa, hapana. Hapa mimi nitakataa sana. Hapana Hasani.
Mimi nakwambia
Hasani mimi nishakwambia, nishaifanya wale pia nishawapa show na nitakwambia. Hapo utakuwa sema makosa. Wale vijana fame iliwachukua.
Kweli hata Boso
hawajafika.
Fame, mimi nakwambia fame iliwachukua.
anasema
Waliona washafika wakawa sasa huyu mimi ni mkali.
Wakashinda line ya biashara wakapita line.
Mimi ni mkali kuliko bwana, mimi kwa hii group mimi ndo naimba sana. Kwa mimi naweza.
wanawake wakawa wengi pia nasikia.
Wasojali Band unajua pia kama vile wanavyosema ni kweli, lakini Wasojali Band wametapeliwa pia.
Sasa sisi tuongee hapo kuhusu bandi moja, tuongee kuhusu industry yote sasa.
Ndio nasema utapeli pia uishe.
Ndio hiyo tunasema sasa tutafute siku tuongee mambo haya yote.
Haya bana.
Haina haja tu mtu unajua kwanza mimi usikie uchungu.
So it's like kuorganize open forum.
Open forum. Mimi usikie uchungu Gates hivi. Msanii kuna wale ambao hawana kitu. Mtu achange aje studio.
Yes.
Alafu ile ngoma anakutumia amekwambia ameilipa pesa fulani, inauma.
Inauma.
Unajua inauma sana sababu kijana ametoa pesa yote afu ngoma yenyewe ndio hii. Afu akwambia sasa hapo utanisaidia vipi bro, ngoma utaipush vipi?
Okay.
Mpaka anashinda kumwambia sasa hapa nitakupush nini wewe? Hii ngoma yako yenyewe ndio hii, alafu nataka nikupush, nitakupush vipi? Na ushaniambia ushalipa pesa.
Kwa hivyo wametapeliwa na producer pia.
So wewe una yako wewe. Acha mimi nimalize, wewe utaongea yako kutapeli.
Boss maliza ndo niingie pepeto mchezoni, nimechelewa kidogo.
Huyu bwana Mufti ana yake ya kutapeli mimi Wacha yeye ataongea yeye mwenyewe ya kutapeli. Mimi sijui ya kutapeli. Mimi nasema tu yani hiyo tabia kama iko iishe.
Tunakubaliana na wewe na naunga mkono kabisa hiyo kukutana kwa pamoja, kizazi kipya, kizazi cha sasa, kizazi nitapeana tena vizuri sana yani,
Chacha utapeana mahali watu wakutane.
Mahali kuko kwingi sana, tuwezi kosa pale.
nitapeana.
Okay.
Nitapeana mahali pete za pata watu wakutane, vile Bonez anasema watu waweze kwa panel, wakitumwa mahali wanaenda kuongea vile wametumwa, unaona.
Okay.
So I think Gates, hii show inaweza kuwa ndio inafufua maneno kwa sababu tushafungua box sisi, ushaona.
Kweli. Bwana, itabidi kwanza ipay bills na pia mad shout out to Nyashinski ambaye amekuwa nominated kwa MTV EMA Best African Act. Mad shout out to Nyashinski.
Mwasho mtamu.
FM. Pepeto.
Zembe. Wasanii wengi ni wazembe. Wamezoea kupewa. Unaona?
Yeah.
Wamezoea kupewa. Wengine wakishapata fame kidogo wanapata mashuga mami, mama wa kizungu, bas uzembe unaingia. Sasa na yeye anapanda kiburi. Anaona amefika. I think tukianza kujituma, tuwe disciplined, uwe na branding vile Chacha amesema hapa, na image yako. Usiwe wewe ni msanii umejiweka wazi saa yote kwa matatu, kwa tukutuku, si vibaya kupanda tukutuku. Si vibaya kupanda matatu. Lakini usiwe saa yote waonekana. Alafu pia lazima uwe na love. God is love. Ukilove wenzako, mziki za wenzako, alafu wajitume.
Okay.
Mi naona ni kama wako so sluggish. Ya kuwa hata muziki yako lakini bado wewe huisukumi katika Instagram hatuoni. Watanzania mimi tuseme kama mtu kama mimi Mkubwa Fella mwenyewe unitumia vitu zake zile personal za kikazi. Mkubwa Fella ananiambia Hasani nisambazie huko Kenya. Ule ni Mkubwa Fella ndio mkubwa wa kina Diamond, wale wasanii. Lakini yeye amejihumble kwangu mimi nimtumanie. Unanielewa?
Yeah.
Yaani yeye anajua kwa ile yeye akisambaza hiyo kazi anaofanya za kina Jitumie wale wasanii wale kule TZ TMK. Anajua. Lakini sasa sisi hatutaki kujituma, tuko na roho chafu. Jana tumepigiwa simu na Chacha.
Okay.
Tumeulizwa kitu kimoja. We want to bring Glenn Washington 31st of December Mombasa. Do you think it will make it? Hatukujua cha kujibu.
Kweli.
Tukasema 31st of December it might work because watu wa Nairobi watakuwa hapo. Unaona sasa tena tunasema watu wa Nairobi, Si sisi wenyewe because sisi wenyewe hatuna, We are not sure because hatuna ile upendo.
Watu wa Nairobi. We are not sure.
Hatupendani, there is no love. Wasanii wanataka kujifanya mtu ni mkubwa. Sasa hii tumetengeza hii show ya leo, watu wengine wanauliza kwa nini sisi hatukuwa kwa hiyo, hatukualikwa. Sasa tunashangaa tena kwani watu walikuwa wanaalikwa, wewe ulituita sisi, wewe mwenyewe. Kuna watu wakubwa kwenye industry kama kina Victor Spinworld, kuna kina chairman wangu Samora, kuna Johnny Skani, kina Ring Ring. Hawa ni wale watu tuna deal on the same league, tunaelewana, we have love.
Okay.
Sasa hawa wa katikati hapa wangekuwa na love because me Johnny Skani tunaelewana naye vizuri sana. Ring Ring tunaelewana vizuri sana. Victor Spinworld tunaelewana naye. Samora Baza Freak, hawa wasanii ambao wao event organizers na wasanii wale wakubwa wakubwa, we have love. Lakini hawa katikati, because unaona ndio ile sasa ile ulinikata pale, nilikuwa nasema somebody like Kigoto. Kigoto is a very good musician.
Kweli.
Masauti, Chapatizo, Kalamoto wako wapi?
Okay. Tabidi nikukate Hassan kwa sababu ya muda, naona tumebakisha dakika 3 peke yake. Kwa dakika moja tu wasemaje?
Nashukuru. Mimi nasema hatukuja kutukana mtu hapa. Tumekuja tu kujifungua kidogo. There is a problem, we have to sort out the problem. Na kama mtu amekucritic, ukubali ile makosa umefanya. Hata sisi watu sisi tukiandika script, sisi tumana mtu ana critic na tunafurahi.
Tunakosolewa. Okay.
Sasa kwa sababu Mombasa we have talent. Wasanii ni wakubwa na one love, we will make it, we will be there.
Bwana, shukrani za dhati kwa the whole team ambayo imecome through leo ndani ya MwakeMwake Live.